Naam, sasa tutaanza kwa kunukuu maneno ya wenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na maswali ambayo mmetutumia, na tutaanza kwa leo na suala linalosema anasema muulizaji kwamba dada yetu amefiwa na mumewe katika tarehe ya 18 mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo lini eda yake ya kufiwa itamalizika? Ni tarehe gani eda yake ya kufiwa itamalizika ikiwa mumeo amekufa tarehe 18 mwezi wa Shawwal? Na je, inachukuliwa ile time ambayo alikufa mumewe mchana au mpaka jua lichwe katika siku hiyo ambayo itamalizika idda ndio atakuwa ametoka kwenye idda? Na je, kuna ni sunna yote katika kutoka idda mwanamke kama kuoga na mengineyo? Jawabu ni kwamba ikiwa tarehe ya kufa mumewe ni tarehe 18 mwezi wa Shawwal, basi idda ya kufiwa kwa mwanamke huyu itakuwa bila shaka baada ya kutimia miezi 4 na siku 10. Kwa hivyo tunatakiwa tuhesabu miezi 4 na siku 10 tangu tarehe aliyokufa huyu mumewe, ndipo idda itakuwa imemalizika, na inamalizika katika saa ile ile aliyokufa mumewe. Ikiwa amekufa dhuhuri kwa mfano saa 1 dhuhuri, kwa Kiswahili tunasema saa 7 ya dhuhuri, basi ni saa kama hiyo siku ya 10 baada ya miezi 4 ndiyo idda inakuwa imemalizika. Sasa vipi tutahesabu hii miezi 4 na siku 10? Kwa ufupi, ikiwa amekufa katikati ya mwezi au awali ya mwezi, ikawa siku zilizobakia katika mwezi ni nyingi kuliko siku 10, kama katika mfano huu, yeye amekufa tarehe 18 Shawwal. Kwa hivyo siku zilizobakia mpaka mwezi wa Shawwal umalizike ni zaidi kuliko 10. Kwa maana ikiwa tarehe 18, basi kama itakuwa mwezi unakamilika 30, siku 30, itakuwa zimebaki siku 12 hapa, kwa maana ni zaidi kuliko 10. Kwa ajili hiyo basi njia nyepesi ya kujua tarehe ya kumalizika idda ni kuhesabu miezi 4 kuanzia mwezi unaofuatia Shawwal. Kwa hivyo tunahesabu miezi 4 kuanzia mwezi unaofuatia Shawwali, lakini huo mwezi wa 4 tufike mpaka tarehe 18. Kama ilivyokuwa yeye amekufa 18 Shawwal, basi huo mwezi wa 4 tufike kwanza mpaka tarehe 18, ndio itakuwa miezi 4 kamili imetimia. Kwa maana tunauacha huu Shawwal, tunaanza mwezi unaofuata tuhesabu miezi 4. Kwa hivyo mwezi unaofuata ni Dhulqa'da, huu ni wa kwanza, halafu Dhulhijja, huu ni wa pili, halafu Muharram, huu ni wa tatu, halafu Safar, huu ni wa nne. Kwa hivyo mwezi wa Safar ndio wa nne, tukiacha huu mwezi wa Shawwal. Kwa hivyo tunachukua katika Safar mpaka tarehe 18. Kama ilivyokuwa yeye amekufa 18 Shawwal, basi huo mwezi wa nne tukiwacha huu wa Shawwal tutafika mpaka tarehe 18 Safar, ndio itakuwa miezi 4 kamili imetimia. Halafu ndio tunaongeza siku 10, kwa sababu idda ya kufiwa ni miezi 4 na siku 10. Kwa hivyo kuanzia tarehe 18 Safar tunaongeza siku 10 ili kutimiza miezi 4 na siku 10. Tukiongeza siku 10 baada ya tarehe 18 Safar inakuwa ni tarehe 28 Safar. Kwa hivyo eda ya mwanamke huyu itamalizika katika mwezi wa Safar kunako tarehe 28 ya mwezi huu wa Safar, katika saa ile ile ambayo amekufa mume wake.
Na bila shaka ikimalizika idda, yale yote ambayo mwanamke anakatazwa katika idda inakuwa sasa yanaruhusiwa kwake. Na hilo tu ndiyo kutoka idda. Hakuna nia wala hakuna kuoga wala hakuna dua maalum wala hakuna kualika watu waje kuhudhuria tukio hilo. Yote hayo ni mambo ambayo yamezidishwa na watu, lakini ni kwamba mwanamke ikifika wakati huo inakuwa ameshatoka katika idda na amesharuhusiwa sasa yale ambayo alikuwa haruhusiwi nayo ni kujipamba, kujitia manukato, na anaweza kutoka akalala hata nyumba iliyokuwa si ya mumewe. Yote haya yanaruhusiwa, pamoja na yani hata kuposwa na mume mwingine, kwa sababu idda inakuwa imeshamalizika. Wakati haya yote yalikuwa hayafai wakati wa idda. Kwa hivyo kutoka idda ni kuruhusiwa yale ambayo alikuwa amekatazwa. Hakuna sunna ya kuoga wala kuomba dua wala kuwa ananuia maneno wala kualika watu na kufanya chakula na mengineyo. Yote hayo hayakuthibiti katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama tulivyosema, ikiwa siku zilizobakia katika ule mwezi ambayo mume amekufa ni zaidi kuliko 10, basi wewe unachukua tarehe ya mwezi ule, halafu unahesabu miezi minne inayofuata na ule mwezi wa nne unafikia tarehe hii hii ambayo amekufa. Kama nilivyosema hapa ni Shawwal, kwa hivyo tunauacha Shawwal, tunachukua miezi minne, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Safar. Lakini Safar tunasema mpaka tarehe 18, kama ilivyokuwa huyo amekufa 18 Shawwal, basi katika huu mwezi wa nne baada ya mwezi wa Shawwal tunafanya mpaka tarehe 18 Safar, halafu tunaongeza siku 10, kwa sababu mpaka tarehe 18 Safar inakuwa miezi minne kamili, zitabakia siku 10, tunaziongeza ndio inakuwa tarehe 28 Safar inakamilika miezi minne na siku 10. Ama ikiwa siku zilizobakia katika mwezi aliokufa huyo mume ni kidogo kuliko 10, kwa mfano tukichukulia mfano tukisema yeye amekufa tarehe 28 badala ya 18, amekufa tarehe 28 Shawwal, kwa hivyo maana zitabakia siku mbili au siku moja kutegemea mwezi kama ni 29 au ni 30 ili Shawwal kumalizika. Kwa hivyo katika hali hii basi tutahesabu miezi minne kamili inayofuata, kwa maana Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Safar, mpaka mwisho wa mwezi wa Safar itakuwa miezi minne kamili imeshatimia. Halafu hapa bila shaka tutakuwa tumeshajua kama tulipata siku mbili au siku moja. Kama mwezi ulikuwa 30 wa Shawwal itakuwa imepatikana siku mbili, au 29 itakuwa imepatikana siku moja. Kwa hivyo zile zilizobaki tutaziongezea katika mwezi unaofuata Safar, ambao ndio Rabi' al-Awwal. Ikiwa tulipata katika Shawwal siku mbili, ina maana zitabakia siku 8, kwa sababu tushapata miezi minne kamili, zimebakia zile siku 10. Kwa hivyo katika Shawwal tumepata mbili kwa mfano, zitabakia 8, ina maana tarehe 8 Rabi' al-Awwal ndio itakuwa ida yake inamalizika. Na kama ilikuwa Shawwal ni mwezi 29, ni 29, ni siku 29, ina maana itakuwa imepatikana siku moja tu katika Shawwal, zitabakia siku 9 katika zile 10 za kuongezea, na kwa hiyo eda yake itakuwa imemalizika katika tarehe 9 ya mwezi wa Rabi' al-Awwal. Mfano mwingine, ikiwa mume amekufa tarehe 25 Shawwal, ina maana zilizobakia vile vile ni akali kuliko siku 10, kwa maana zinaweza kuwa ni siku 5 kama mwezi wa Shawwal utakuwa 30, au zitakuwa ni siku 4 kama mwezi wa Shawwal utakuwa ni siku 29. Kwa hivyo vile vile madamu zilizobakia hapa ni kidogo kuliko siku 10 katika huu mwezi ambao amekufa mume, tutachukua miezi minne inayofuata kamili. Vile vile tunasema Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Safar mpaka mwisho wake, yani mwisho wa mwezi wa Safar itakuwa ni miezi minne kamili. Tena ni sawa ikiwa baadhi yake ni 29, na baadhi yake ni siku 30. Sisi hayo hatuyatizami, tunatizama kama ni miezi minne kamili imeshatimia. Na hapa katika Shawwal bila shaka tutakuwa tumeshajua kama zimepatikana siku 5 au siku 4, kutegemea mwezi ni 29 au 30. Halafu siku 5 au 4 zilizobakia tutaziongeza katika mwezi wa Rabi' al-Awwal. Kwa maana hiyo katika Rabi' al-Awwal itakuwa inamalizika idda yake. Kama Shawwal ulikuwa 29, basi zimepatikana siku 4 huku, kule zitabakia siku 6. Ina maana katika Rabi' al-Awwal tarehe 6 ndiyo atamaliza ada yake. Kama ulikuwa Shawwal 30 na maana zilipatikana siku 5 hata katika Shawwal, kwa hivyo kule tutaongeza siku 5, ina maana katika Rabi' al-Awwal idda ya mwanamke huyo itakuwa imemalizika katika tarehe. Naam, sasa tutaanza kwa kunukuu maneno ya wenye ilmu na jawabu zao.